Ukitizama Namungo chini ya Mgunda, kocha ambaye amewahi kupita ndani ya klabu ya Simba, lakini hivi sasa yuko ndani ya Namungo. Mchezo huo ni kwamba utakuwa mgumu zaidi na kuna rekodi ambazo hazijawasawia sana kwenu nyinyi mnapocheza dhidi ya Namungo FC hususan mjini Ruangwa. Labda hii leo mambo yanaweza kawa mambo sivyo ndivyo.
Kwanza nikubali kwa Majuma Mgunda ni kocha mkubwa, kocha ambaye ashakufundisha Simba, kocha ambaye kafundisha Coast, kocha ambaye timu nyingi amefundisha, na ni kocha mwenyewe tunasema bora litembee, na ni kweli kocha mzuri. Na Namungo sio timu mbogo, sio timu ndogo, timu kubwa. Namungo timu nzuri, ina wachezaji wazuri, sawa, ina uwezo mkubwa kumiliki mpira kutokana na kocha wao anataka kumiliki mpira. Kwa hiyo Namungo anamiliki mpira, wanacheza mpira mkubwa. Kwa hiyo hata sisi tunasema leo tunacheza timu kubwa, tunacheza Namungo, tunaijua vizuri, sio timu ngeni kwetu. Na hii mechi nadhani mechi ya pili tunacheza nao. Mechi ya kwanza tucheza kwa Dar es Salaam, hii mechi ya pili kwao. Kwa hiyo niseme tu kwamba mechi ya leo iwe isiwe, pamoja na ubora wao na uzuri wao, Simba ni nzuri zaidi, ni bora zaidi. Kwa hiyo tunategemea ushindi
Nategemea ushindi dhidi ya Namungo.
mkubwa sana.
Nini kile ambacho tunawapa nyinyi kiburi?
Sisi kiburi tunachokipata kwanza, tunapata kiburi kwa viongozi wetu wa Simba kuweza kutufanyia usajili kwenye dirisha dogo, usajili mzuri, usajili ambao umechagiza kufanya Simba kuwa bora leo, usajili ambao umefanya Simba tunajivunia kwa pointi ambazo tunazo leo. Tunasema tuna uwezo wa kushinda na kuongeza pointi, sababu tuna ubora mkubwa ambao tumepewa na viongozi wetu wa Simba, usajili wa maana, ingizo jipya ambao leo tunajidai na sajili ambazo zimefanyika. Selemani Mwalimu, Egase Bey, Olemba, Aula, kiangalia Chama, Kibabage. Kwa hiyo tuna watu ambao ingizo jipya limeingia dirisha dogo, wana uwezo mkubwa, wamefanya Simba kuitoa pale ilipokuwa na hapa leo Simba iko hivi unavyoiona. Kwa hiyo tunategemea ushindi mkubwa kutokana na kikosi ambacho tunacho.
Afisa habari kwa maana ya Ally Kamwe ndani ya klabu ya Young Africans anasema nyinyi mkicheza msimamo huo haubadiliki, mmebaki nafasi yenu ile ile ya pili. Hili jambo nyinyi mnalipokeaje ama kauli hii mnaisikiaje mnapoisikia ikizungumzwa na watani zenu kwa maana ya afisa habari wa Young Africans?
Anasema kwa kukejeli kwa sababu yeye ananunua mechi. Yeye ananunua mechi, sisi tutacheza mechi kwa uwezo wetu, kwa nguvu zetu, kwa kila kitu chetu. Yeye ananunua mechi.
Bwana ananunua.
Na ndio maana unakuta wao wanashinda magoli mengi. Timu kama wewe unafikiria piga sababu timu kama Mbeya City, sawa? Kocha wake mwenyewe ni kocha bora Maxime, kocha ambaye wa mpira, kocha kacheza mpira, kocha wa timu ya taifa, ana uwezo mkubwa Maxime wa kumfunga sita. Maxime kweli wa kumfunga sita. Hatukatai, shinda goli mbili, goli tatu, at least mtu anunguniki. Simba amemfunga nani pale goli tatu. Amepiga kelele mchezaji timu. Hajapiga kelele sababu ndo magoli ya kumfunga mtu ambaye ana timu, ana kocha mzuri, ana uwezo mkubwa na fitness nzuri. Lakini Mbeya City mcheza kama vile kwenye mazoezi. Yanga ndo anatafuta ushindi. So kwa hiyo kuna mazingira yametengenezwa nje ya uwanja kuhakikisha Yanga inashinda ili iongoze points.
Kwa unaungana na mchambuzi Alex Ngereza kwamba mechi imeuzwa.
100% mechi imeuzwa, mechi imeuzwa inajulikana bwana. Wewe hebu angalia Mbeya City tena na Simba, sawa na Mbeya City na Yanga. Vitu viko wazi tu, Mbeya City tena na Azam, sawa Mbeya City na Yanga. Yaani Mbeya City iko mazoezini.
Na mzunguko wa kwanza na mzunguko wa kwanza Mbeya City ilitoa sare dhidi ya Azam, dhidi ya Young Africans.
Unakumbuka hiyo?
Ilitoa sare dhidi ya Young Africans. Na inakuwaje sasa safari inakuwa hivi dhahama goli 6?
Sasa ndo nakwambia timu yoyote inaikamia Yanga hatua ya kwanza ikatoka naye sare au ikaifunga Yanga, hatua inayofuata kwanza inanunuliwa. Kama haijadhaminiwa itanunuliwa ili Yanga ashinde goli 7-6.
Ya kweli hayo?
Wewe angalia timu zote ambazo Yanga zilimfunga au zilitoa draw, tafuta rekodi zake, hizo timu zikoje leo?
Kuna ukweli hapo ndugu yangu?
Nasema hivi, kuna timu ilimfunga Yanga kwao. Hiyo timu leo iko wapi?
Timu gani hiyo?
Toa Kigoma. Leo iko wapi hiyo timu? Ilifungwa ngapi baadaye? Kwa hiyo kuna timu zikizuia Yanga mechi ya kwanza, tafuta mechi inayofuata, hiyo timu itakuwaje? Lazima itazoofishwa kiuongozi, kwa wachezaji au kusajiliwa au kudhaminiwa timu yenyewe. Kwa hiyo Yanga ndizo njia hizo wanazo. Ndio maana tunasema tunapata bingwa ambaye hana uwezo kwenda mbele. Kwa mambo haya tunapata bingwa ambaye anakwenda kimataifa, anakwenda kushiriki michuano ya CAF Afrika, anafanya vibaya zaidi. Yani vibaya zaidi. Anatoka asubuhi hata makundi amalizi. Robo afiki. Tunahitaji bingwa apate, tupate bingwa wa kihalali. Anakupiga goli 3 kihalali, goli 2 kihalali, goli 1 kihalali, unakwenda kimataifa unakuwa kama raja, unakuwa kama nani? Kama Mamelodi. Unakwenda kimataifa unakuwa kama Esperance.
Fika nusu finali, fika finali. Lakini leo hii tunapata bingwa ambaye misimu minne anaishia makundi. Huyo bingwa. Kwa tunasema tunavyonunua hizi mechi tutapata viongozi watakaotupeleka kimataifa wabovu kabisa. Pita maelezo. Kabisa. Bora aende timu nyingine kuliko kwenda timu kubwa kama hiyo.
Kwa kuniambia kwamba Young Africans timu yao bado haijakaa sawa na matokeo ambayo yanayopata uwanjani kwamba ni ya kuungaunga.
Na ndio maana wanaungaunga nje ya uwanja.
Ina maana hivyo? Inamaanisha hivyo?
Matokeo ya Yanga leo wanaungaunga nje ya uwanja. Ndio maana rudi tena tunapata bingwa ambaye hafanyi kitu kimataifa. Mshindi wa pili na anafanya mambo makubwa kimataifa. Tafuta rekodi miaka 7 nyuma mpaka leo. Simba ndio timu bora Afrika. Lakini haichukui bingwa ina miaka 4, sio bingwa Simba. Lakini ndio timu bora Afrika leo hii. Huyu anayechukua bingwa sio timu bora Afrika leo. Sasa ina maana nini? Ina maana gani hapa? Waache kununua mechi. Waache kuzoofisha timu zingine ili wao washinde. Ili tupate kibingwa bora anaweza kutuwakilisha kimataifa.
Kwa hiyo unaamini kwamba Young Africans sio timu bora?
Hana ubora huo kihivyo bwana, hana ubora huo Yanga. Hana ubora huo unaofikiri wewe. Hana ubora huo.
Lakini kumwangalia mchezaji wako rafiki yako Libasse Gueye amezidiwa kitakwimu na mchezaji Allan Okello wa Young Africans.
Hayo maneno hata kwenye kanga yapo, takwimu watu wale.
Lakini si assist amezidiwa bwana Libasse Gueye.
Ndio maana nimesema hayo ni maneno. Libasse Gueye kaja Simba sio kwa ajili ya assist. Kaja Simba kuifanyia Simba iwe bora. Kaja Simba kufanya Simba iwe bora. Na ndio Simba imekuwa bora kweli kupitia Libasse Gueye. Simba imekuwa bora kupitia kina Aula. Simba imekuwa bora kupitia kina Mpanzu, kina Selemani Mwalimu, kina Chama. Simba imekuwa bora. Chama huyu ambao alisema kule kwao wamemchukua wakasema atawasaidia, wamemchukua kiusda kenda kule kama msimu mmoja hamna walifanya. Wakasema hana kitu, wakampeka wapi? Dodoma, nani Singida. Leo iko Simba. Si Chama huyu ndio Chama miaka 6 iliyopita, ubora wake wa leo sasa. Ina maana wao wanachukua watu wanawazoofisha kwa sababu timu yao ni timu ya kuungaunga. Timu ya kuungaunga, ya kutafuta ushindi wa kuungaunga. Ndio maana Chama ameshindwa kucheza mfumo wao. Chama anataka mfumo wa ukweli, sio mfumo wa kuungaunga. Simba ingekuwa inaungaunga, Chama asingekuwa bora leo. Chama amekuwa bora sababu Simba yungiungi kutafuta pointi. Simba anatafuta pointi kwa uwezo wake ndani ya uwanja. Haitafuti pointi wa kuungaunga. Ndio maana Chama kaona kula kumfai, sababu kule kuna mandondocha ya kuungaunga. Wakampeleka Namungo pia Namungo hakufai. Akarudi Simba. Leo Simba Chama amezaliwa upya. Unamwona Chama anapiga assist, anapiga bao. Huyo ndio Chama unamjua sisi. Chama huyo ndio unaona kama mimi ndio huyu Chama yule. Anamfunga Nkana goli la kisigino, ndio Chama huyu alikuja leo ameiva. Sasa mchezaji bora, timu bora Tanzania ni Simba ambayo ikiwa kimataifa wanaijua kwamba Simba ni timu. Kuna nchi huko zinasema Simba ndio bingwa wa Tanzania. Ziko nchi kwamba Simba ndio bingwa wa Tanzania. Lakini umesema sio bingwa wa Tanzania. Simba ni namba 2 Tanzania. Lakini amekuwa bora kama ndio bingwa wa Tanzania.
Bana, kimehesabu bila shaka mkimaliza mchezo wa ligi kuu ya NBC Premier League, mechi nyingine ya ligi kuu bila shaka ni watani zenu Young Africans.
Tunawataka kwa hamu ili tuwaonyeshe Simba hii ni Simba gani. Yaani hao wanataka kwa hamu.
Kwa hiyo saizi nyinyi hamuogopi Young Africans.
Tumewafuata Zanzibar itakuwa kuogopa.
Wenyewe wanasema wanagawa vipigo vikubwa.
Wanaangalia kwa kununua dozi. Sisi tunataka wao tununue sisi tena. Kama ile tano zile walizonunua, wanunue na hii. Sio nunua zile tano zile.
Kwani zile zilinunuliwa?
Walinunua ndio maana tukatimu watu wote ambao wao wamewanunua. Walinunua ile. Sasa watu nunue tena. Mbona unashindwa kununua Zanzibar? Wameshindwa kununua Zanzibar. Sasa tunawaambia watavokuja kimbele mbele tunapiga hivyo hivyo, kinyume nyume tunapiga hivyo hivyo sisi. Wanavyokuja ndivyo tutakavyowapokea.
Watakapokuja?
Ndivyo tutakavyowapokea, kinyume nyume tunawapokea, kimbele mbele tunawapokea. Ndivyo tutakavyowapokea. Tunawasubiri kwa hamu. Iwe Benjamin Mkapa, iwe Isamuhyo, iwe KMC, iwe Arusha, tunawapokea hivyo hivyo. Tunawahitaji waje.
Kwani ubaya ubwela?
Huu ndio ubaya ubwela season 2.
Kwa hiyo mtapata matokeo mbele ya Young Africans.
Tunawasubiri kabisa kabisa. Yaani sisi tutapunguza pointi zao.
Lakini mnaanza na Namungo leo.
Tunashinda mechi ya Namungo leo. Nimekuambia kwa kikosi chetu kilivyokuwa bora, kwa uwezo mkubwa wa kutafuta ushindi ndani ya uwanja, sio nje ya uwanja. Ushindi ndani ya uwanja. Ndio Simba tunatafuta ushindi ndani ya uwanja, sio nje ya uwanja. Kwa uwezo wetu sisi tunamfunga Namungo leo, hiyo goli 2, hiyo goli 1. Tunamfunga leo Namungo. Baada ya hapo tunamsubiri Yanga aje kinyume nyume, tunapiga kinyume nyume, tunapiga.
Sio chupli chupli.
Hataki chupu chupu sisi. Na ndio maana tunakuwa bora. Unajua Simba ingekuwa inacheza mpira wa chupli chupli, singekuwa bora Afrika leo. Tusingekuwa top 10 Afrika leo. Lakini kwa sababu tunacheza mpira wa haki. Ndio maana siku zote tunasema marefali wakicheza kwa haki, Simba anakuwa bingwa Tanzania.
Sababu ndio Simba bingwa anaonekana nje mpaka leo hii Simba ndio bingwa anaonekana kule nje. Kwa uwezo mkubwa ambao Simba anauonyesha. Kwa hiyo marefari ndio anamfupisha Simba sio bingwa. Kwa hiyo marefari wakicheza mpira fair, mpira mzuri, wasite chupli chupli. Simba ni bingwa wa Tanzania, Simba atafanya vizuri Afrika.
Kwani nyinyi kuifunga timu goli 5 nyinyi mwezi mpaka muone kwamba Young Africans kama ananunua mchezo?
Sisi hatulazimishi kufunga 5. Sawa?
Au 6.
Hatulazimishi.
Au 7.
Hatulazimishi.
Mbona zamani mlikuwa mnafunga tu goli 7, goli 6?
Ikitokea Sasa ile sisi kimataifa, ile kimataifa ile.
Wewe kala 6 hapa. Kala 7 hapa.
Huwezi kumnunua mtu kimataifa huko. Kila mtu kaingia mle ana uwezo. Sawa? Ukisikia Simba kampiga mtu 7 kihalali.
Mbona nyinyi Coastal Union mmewahi kuwafunga goli 7 nyinyi?
Sisi kumfunga 7 Coast tumefunga ndio maana hawajalalamika. Umesikia wanalalamika? Wamefunga kihalali. Yaani hawajaguswa.
Enzi za kina Meddie Kagere.
Hawajaguswa. Na ndio maana kocha wao hajalalamika. Si Mgunda alikuwa analalamika? Hakulalamika. Kasema mpira umekwisha, tumefungwa ndio mchezo. Kakubali. Lakini leo Maxime analalamika pale kufunga 6. Leo Maxime katimuliwa kufunga 6. Leo Maxime kasema uongozi ndio umechangia. Sio imesababisha wachezaji. Kwa hiyo bado Yanga anashinda kwa sintofahamu. Ndio tatizo la Yanga. Sasa si Yanga tunamtaka sisi. Tutamuonyesha kwa nini tunahitaji ubingwa mwaka huu.
Bwana, mbeleni kuna vikombe viwili ambavyo bila shaka mnavitazama kwa jicho la ukubwa zaidi ambavyo vinatoa fursa ya kuwakilisha Tanzania kwenye michuano ya kimataifa. Kombe la Ligi Kuu NBC Premier League kwa maana ya kumaliza nafasi ya kwanza ama nafasi ya pili, lakini vile vile kombe la CRDB Bank Federation na lenyewe linatoa fursa kwa bingwa kwenda kuwakilisha Tanzania kimataifa. Na bila shaka timu zile ambazo bila shaka zina gombania pale juu huwa mara nyingi zinabahatika kupata ushindi kwenye kombe la CRDB. Kwa namna ambavyo draw imepangwa, tumeshuhudia Simba mnacheza na TRA United ambayo mlipata alama 3 raundi ya kwanza, lakini raundi ya pili mtoano sare pale jijini Arusha, na hivi sasa mnacheza nao tena kwenye mtoano wa robo finali CRDB Bank Federation. Vipi hali itakuwaje? Christina Mwagala atawashikeni bega nyie ama mambo yataendelea kuwa magumu kwa upande wao?
Labda nikwambie tu.
Kuna Chobwedo.
Labda nikwambie.
Chobwedo yupo kule.
Najua.
Unamjua Chobwedo?
Ah, ndio mchezaji wa TRA.
Chobwedo namjua, lakini kazi yake uwanjani naijua.
Ndio mchezaji wa TRA. Mimi namjua. Yule dogo mwenye upara.
Semaji amejali alimtupia sifa.
Unatoka jasho, anakimbia sana. Mimi najua.
Semaji alisema Chobwedo ni mchezaji mzuri.
Kabisa kabisa.
Mnakutana naye tena Chobwedo.
Mimi sikatai. Chobwedo ni mchezaji mzuri, ana mbio, ana uwezo mkubwa wa kucheza mpira, lakini anakutana kibabage. Wala mna tatizo. Yaani mkate mgumu mwenyewe chai. Sasa chai kibabage. Kwa hiyo hakuna tatizo.
Kwa hiyo mkate ni nani?
Mkate mgumu ni Chobwedo. Sawa?
Chai?
Chai kibabage. Kwa hiyo mkate mgumu mwenyewe chai. Utaloana laini unakula. Kwa hiyo bwana Chobwedo mtu wake tushamwekea tayari, hatuna shida naye sisi.
Hamna shida naye.
Tunaongea tu kwamba Simba sasa inakwenda kushiriki makombe matatu, sio mawili peke yake. Kuna kombe la Jamhuri linakuja hapo.
Ndio.
Tarehe 26 ndo michuano yake inaendelea. Kwa hiyo sisi tunasema kwenye Jamhuri tunakwenda kikazi zaidi. Tena ikiwezekana tuwakute Yanga Zanzibar. Jamhuri hiyo tunaitaka kwa maji ya kombe la Jamhuri. Sio la kwanza tunalitaka. Sababu kombe la Jamhuri mapema sababu kuchukua kwake. Mpaka tarehe 27 bingwa atakuwa patikana. Kombe la Jamhuri tunaitaka na tunapeleka kikosi cha maana cha maangamizi. Kina ule wote tunajaa kule, kina Gasepei. Tunapeleka Zanzibar. Hatulionee huruma ile kombe leo. Tunapeleka mavitu, mavifaru tunayapeleka ya kivita yale. Kisha tukachukua kombe la Jamhuri. Ile la kwanza kombe la CRDB tumeingia robo finali. TRA ni mtoto wetu atusumbui. Mapato yote yanakusanya kuja mwisho wa siku atupa sisi. Tunajua. Mapato yote yanakusanya TRA yale. Mwisho wa siku atuachia sisi. Sisi ndo watu wa mapato ya TRA. Kwa hiyo tunampiga kama kawaida yetu, tunarudi hapa tunaingia nusu finali.
Kwa hiyo mna uhakika nyinyi lazima mkaiangamize.
Hatuna shida sisi.
Namungo, TRA United na Young Africans tarehe 3.
Tunamsubiri kwa hamu Yanga.
Mei 3 hiyo.
Haina hata shida sisi.
Bwana Diarra karudi.
Nasema hivi.
Diarra karudi ndaka mishale.
Zanzibar sasa yuko Diarra. Alifanya nini Zanzibar?
Si mlishinda kumfunga nyinyi.
Kaokoa ngapi Zanzibar?
Mlishinda kumfunga.
Sasa hivi watu ambao aliokoa Zanzibar wana ubora zaidi sasa hivi. Sababu wakati wale anacheza tunacheza ile mechi ya Zanzibar, tulikuwa tuna mechi tatu. Toka ile maingizo mapya yaingie tuna mechi tatu tu nakutana Yanga. Ina maana walikuwa bado hawajarecover. Hawajaingia kwenye mfumo wachezaji wote wale kina Gatipei, kina Aula, kina Olemba, kina nani, wote hawajaingia kwenye ubora walikuwa. Sasa leo hii hawa watu ni bora, ni moto kuotea mbali. Hebu niambie Gasebia atamzuia nani pale mbele?
Kama Baka mwenyewe amesema yule Jasebeni ni balaa kumkaba kwake.
Ina maana Libasegei.
Libassege ni balaa kumkaba kwake. Baka anasema hilo. Sasa unakutana wewe huyu unasema ni balaa, unachanga, unasema hapo kutakuwa na nini? Kama sema hapa.
Kwa hiyo mnajiamini kabisa mitatu mnawagaragaza Young Africans.
Yaani kulia kuna kazi, kushoto kuna kazi, katikati kuna kazi.
Kwa ni ubaya ubwela.
Yaani hapo wataumia. Wataumia. Yaani kulia kuna kazi, kati kuna kazi. Yaani kuna Grasebei, kuna Aula. Hapa kati kuna Ulemba na Chapa. Wewe bwana wewe.
Ah bwana. Kwa hiyo siku mtoto atume dukani yani.
Nacheka kwa dharau. Nakwambia nacheka kwa dharau.
Lakini kibarua cha kwanza ni leo kwanza dhidi ya Namungo.
Hatuna pressure sisi leo. Kama kwa Namungo siongelee sana, sasa hatuna pressure nayo. Hatuna pressure nayo tayari.
Msije mwisho wa mchezo mkaanza kufikiria gap linakuwa kubwa. Maana sisi kuna alama 8 pale zinawasubiri.
Tunajua.
Alama 8 nyingi, maana leo msiposhinda tena zinaongezeka.
Tunajua. Ndio maana tukasema kuna mtu kashinda kwa chupi chupi goli 6. Sawa? Shida yake azidi kuongoza na alama, azidi kuongeza alama. Tunamjua sisi. Yeye shida yake akimbilia alama tu. Sisi tutampangusa alama taratibu. Ikishindikana tunamta kumpangusa yeye alama kwanza. Alafu tunafuata wengine, tunataka kumpangusa yeye.
Mnafanyaje?
Tutatoa alama kwake, tunaendelea. Tunamtafutia mtu ameweka kigingi. Tunaenda tafuta ameweka kigingi, Simba bingwa. Sisi wale kila hisi tu mbona? Kila hisi sana. Sina mpangusa yeye. Siku sana nunua, anapiga 6 jitano. Sisi mwacha tunampangusa yeye kwanza. Alafu tunamwekea mgingi kwa Azam. Tunamwekea mgingi kwa nani? Kwa Coast. Yes, hatuna tabu naye sisi yule. Sisi mwenyewe sisi bwana, tusumbue sisi bwana yule Yanga. Anakurupuka mwisho wa siku anaingia kwenye 18.
Bwana tumalize. Namna gani ambavyo natamani hii leo mshinde dhidi ya Namungo? Mfanye nini ili angalau mtume salamu mitatu? Yaani nini ambacho mnatamani mkifanye dhidi ya Namungo ili Young Africans watakapo sikia baadaye mara baada ya mchezo waseme mitatu kuna kazi. Kipigo kikubwa, mpira mkubwa ama ni nini ambacho
Kwanza tutawapigia mpira mkubwa ambao hata Yanga hawajawahi kuona mpira huo.
wa leo?
Utapigwa leo. Hawajawahi kuona Yanga huo mpira. Yaani wao tuliwapiga robo. Sasa tunaenda kuwapiga Namungo huo mpira. Unajua uwanja wa Namungo mzuri sana ule uwanja. Kuna uwanja umenyooka. Sawa eh? Uwanja uko vizuri sana ule uwanja. Hata kupiga bao unajisikia bao unalipiga katika ule uwanja. Kwa hiyo kwanza tunakwenda kupiga mpira mkubwa kupita maelezo. Tunakwenda kuongoza kwa asilimia kumiliki mpira zaidi ya 65. Hilo la kwanza. La pili tunahitaji kufanya kufumua ngome ile ya Namungo. Tunapata goli 3 chini goli 2. Yaani iwe isiwe. Goli 3 chini goli 2 tunashinda. Bila hata matatizo hiyo tayari. Yaani mfumo ushakaa sawa. Na list itakayopangwa list ile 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 mkosa kosa Yanga Zanzibar. Itakayopangwa inayopangwa leo. List ya mkosa Yanga Zanzibar inapangwa leo. Tunachomekea kidogo tu pale pap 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 pap. Na press. Tunapiga goli 3 safi, pointi 3 tunatembea tunamsubiri Yanga sasa. Sasa Yanga tunamwekea mzigo sasa Yanga. Bonge la mzigo, yani kama ni atomic za Marekani zinataka kumpiga Irani. Makombola mara anaambia myaona hayo. Angalia makombola hayo. Kama sivyo utaweka watu mbele hapo, tusilipue kisima chako hicho. Ndio tutakalo tufanye sisi hicho. Kabisa kabisa.
Kwa leo ushindi lazima.
Ushindi lazima leo.
Bwana, kusoma maneno mengi, mimi nisubirishie baadaye itakuwaje.
Wala sina siasa. Yaani ushindi lazima.
Baada ya mechi mimi nakutafuta. Usizime simu.
Wala zime simu.
Kale kanyimbo kanasema ulijifanya mbabe sana, leo umepigwa na kijana mdogo, kase kapigwa baada ya mchezo.
Wala usijali. Sisi Simba tunahitaji ubingwa, sio maneno.
Bwana, shukrani sana.
Asante.